Sasa Ijumaa ya leo wewe huogopi hata 200 hujaja nayo, na si kwamba huna. Waswahili wana maneno yao, wasema we huna pesa, ambia mi sina pesa, mi mbwa. Sina pesa, mi mbwa. Kwamba binadamu lazima shilingi, hasa mwanaume. Sasa ni kuweka tu sawa matumizi. Nyumbani kwangu kwa siku natumia shilingi 10,000, 2,000 nitapeleka msikitini. Yaani hapa ni kama nyumbani tu. Nyumbani kule kunahitaji luku na hapa luku. Nyumbani kunahitaji maji na hapa maji. Nyumbani panahitaji mwanga, umeme na hapa vile vile tu. Sasa tugawane tu ili majambo yaende. Kwa hiyo shimeni insha Allah. Hakuntuma Sheikh Rajabu haya kuyasema, lakini niliona tu asema alhali yantiq, hali inaonesha tu lazima msikiti huu uishe na utaisha inshallah. Tusemeni inshallah. Naam, alhamdulillah, unapendeza na kupongezwa pia vile vile kumo, manake watu wa hapa wala si wengi kivile, waumini wa hapa Alhadid wala si wengi, lakini mmejitahidi masha Allah, jambo zuri. Ama Waislamu, cha kuzungumza sasa hapa leo sijui hata niongee nini, angalau cha dakika 10 tu basi, angalau cha dakika 10 tu. Kitu nitakachogusa leo, nilitaka niguse mambo ya ufukara ufukara, umaskini umaskini, lakini wachana nayo, niguse kidogo tu jambo la ndoa. Ningegusa talaka za faradhi, ningegusa talaka za sunna ni zipi, ningegusa na talaka za bid'a. Ziko talaka za bid'a, ziko talaka za sunna, ziko pia talaka za faradhi. Ni vitu muhimu sana, lakini tuzungumzie kwa nini zinatuka talaka. Maisha ya ndani ya ndoa. Huu msikiti umependeza leo. Kwa nini umependeza na ukiugusa hivi ya uyumbi? Kwa sababu chini buti alaqida, lakini ule msingi kule chini injinia angeweka hovyo hovyo na jengo lenyewe linakwenda hovyo hovyo. Watu wengi ndoa zina matatizo kwa sababu msingi wa ndoa ni mbovu. Msingi wa ndoa ni mbovu sana, na ndio maana leo unalia. Ukitaka kuoa au mwanamke akitaka kuolewa, lazima uzingatie vitu 8. Lazima uzingatie vitu 8. Na kabla ya vitu 8 hivyo, inatakiwa utambue ndoa ni mafiga matatu. Ni mafiga mangapi? Hiyo ndo ndoa. Yaani ukigusa jambo la ndoa watu wanatulia, kwa sababu wako baadhi ya watu washasema sioi tena, wamesusa. Na kuna wengine wangu huu mtihani, maisha ya usela hatari. Mtume anasema shirarukum uzabukum, mshari wenu ni yule aliokuwa single hajaoa. Na nikwambieni kuna masali special siku ya Kiyama kwa ajili ya mabachela. Jambo la kuoa ni jambo la wajibu, si jambo la kufanya fanya. Ni dharuriyatil haya, ndo maisha yanaenda hivi. Ujane ungeruhusiwa, baba Adamu angebaki peke yake. Kwani peponi kuna njaa? Kwani peponi ili ule mpaka upike? Nguo zenyewe alizokuwa amevaa zenyewe kila siku zinakuwa mpya, hamna hata kubadilisha nguo peponi. Anharum min asalin musaffa, kulikuwa sio asali kwenye kibuyu, wala sio ile asali inayotoka sehemu ya kujisaidia nyuki. Manake nyuki bwana, usiseme mengi. Umeweka sinia yako pale, unakula mkate sawa na asali, lakini uhakika hicho ni kinyesi cha mdudu hicho. Allah sema yakhruju min butuniha sharabun Mukhtalifun alwanuhu fihi shifau linnas. Mmoja anasema shekhe, starehe za dunia ikaitwa dunia, maana yake duni. Katika tafsiri nyingine maana ya dunia ile mataa, mataa ni lile kalai la kulia mbwa. Hii dunia mjue imezeeka. Yaani hiyo miaka ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 11 anakwenda Isra wal Mi'raj, alikutana na kibibi kizee kimezeeka hicho kiajuza, kimechoka na mkongojo, alafu kimejipamba wanja. Ule wanja unaitwa nini ujue? Mwezi 29. Unajua wanja huo? Wa mwezi 29 mwembamba, sio wanja kama mtu katoka gingingi kwengo kwa shetani. Wanja hivi na kila pambo ambalo Mungu kaliumba eti bibi kavaa. Alafu eti anamuita mtume wetu, ya Muhammad, ya Muhammad, hem tizame kidogo nikwambie masala. Jibril akamwambia Muhammad, bal sir, nenda usimtizame. Lakini auliza, nani huyo kizee namna hii? Ambia hicho kizee kilichozeeka, yani ndo dunia iko jioni sasa hivi. Yani haina thamani. Na starehe zote za duniani, yani starehe zote za duniani ni duni mabwana. Starehe namba moja duniani ni nini? Starehe unayojua wewe. Eh? Naam? Anasema starehe ni mwanamke. Huyo mwanamke unataka nini kwake? Maanake kila mtu nitakaoa, nitafutie mke, unataka nini? Unajua mwenyewe. Yaani upeo wako na degree yako na kujifaharisha, shehe, nimeoa mzungu, nimeoa Mwarabu, nimeoa sijui hurulaini, sijui hurutini. Lakini ukweli wa mambo unaenda kucheza na sehemu zinazotoa haja. Ndivyo sivyo? Unajiona una enjoy mjanja, ndo dunia hii. Siku nyingine yupo katika tarehe zake agusiki. Mwingine nafsi yake mbaya kabisa, ndo dunia hiyo. Na wewe mwenyewe unajiona shekhe, mimi nina wake wanne, wewe wangapi? Mimi mmoja, tena kama Mkristo bwana. Ina maana una sehemu za haja nyingi. Ndo dunia hiyo. Maneno mabaya, lakini ndo hivyo. Kwani sio hivyo? Ndo maana peponi hawaendi katika mambo hayo. Peponi hawaingii katika ada. Tena wasiwe wabaya, hawazai. Mwingine mtu akizaa na kwa mbaya, hawazai. Hawazai peponi. Hawachuji peponi. Mtu akizaa na kwa mbaya vitu vingi. Ndio maana kila mwanaume hataki mjane, hataki mfupa mwenzie. Sheikh, nataka kuoa. Hajai kuolewa, hajai kuzaa, atakuwa mwali. Kuna vitu vinapungua. Starehe ya pili duniani, kama ni kinywaji bora au chakula bora duniani, ni asali. Lakini asali ima ni denda la nyuki, yani matapishi ya nyuki, au ni haja ya nyuki. Sayyidina Ali anasema nguo unazovaa madenda ya nyuki, hizi nguo zinavyotengenezwa, chakula unachokula kinyesi cha nyuki. Na wewe unajiona mtu wa sunna na ndevu zako, upo kwenye sinia, shekhe, asali bwana, nyumba isiokuwa na asali, inna lillahi. Lakini vinyesi hivyo. Hiyo ndo dunia. Na mwenyewe unaona umefika. Perfume bora, manukato bora, almisk. Lakini miski yenyewe inatengenezwa na damu ya mnyama. Damu. Starehe za dunia. Na starehe zenyewe ukifanya maskhara zinakuua vile vile. Vile vile zinakuua. Lakini akhera ndo mpango mzima. Sasa Adam yuko peponi, kila kitu kipo, iko asali isotokamana na wadudu. Alafu anharum min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, kuna maziwa hayaharibiki. Wewe unakunywa mtindi safi sana kukwangua mafuta yamechacha yale, na unakunywa maziwa.
Na maziwa yenyewe mwingine mwenye ulcers anamtia gesi, anababuka madonda ya tumbo. Yaani dunia ina mambo kweli kweli. Ndio maana ukiingia peponi kuna tangazo. Yaani kabla hujaingia peponi sikiliza matangazo. Tena anatangaza Mwenyezi Mungu, ya sakini aljinan. Mungu tujalie tuwe miongoni mwasi. Enyi wakazi wa peponi, inna lakum, nyinyi, antasihu fala tamradhu abada. Hapa kwanza mtakuwa na afya, hamtaumwa milele. Hapa kuna mtu ana hela ya nyama, ale nyama aone kama sasa hivi hatujampeleka kaburini. Kuna watu wanakunywa chai bila sukari, yani dunia hovyo kabisa. Inna lakum antashibu fala tashikhu abadan la tahram. Hizo si ndio starehe hizi? Hapa mtakuwa vijana, hamna uzee. Wenyewe wanasema uzee mwisho chalinze, kakwambia nani? Uzee upo. Si unajua ukiwa mzee saa nyingine mpaka miguu inatetemeka. Ulikuwa kifua mbele, unatembea sasa hivi kifua nyuma na mkongojo. Nisogeze nipishe hapo nipite. Yaani ndio ushakwisha hivi. Uzee hatari. Yaani kuna vitu vinakupita. Ya raiti shababa yaudu yauma. Enzi zetu ujana jamani. Yaani unabakia kuhadisia ndio ushazeeka. Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam aliambiwa na Mwenyezi Mungu, ukifa nitakuletea barua, nitakuletea message rafiki yangu. Siku malakul mauti anamjia, ambia we stop, acha jazba. Acha jazba. Mimi bado barua. Mimi bado barua. Wewe ushaletewa barua, iko wapi bado barua? Mimi mtu mkubwa umefanya mchezoni, bado barua. Anambia Allah, angalia huyu bwana, alikuja asubuhi mapema. Si umeniambia utaniletea message? Nishakuletea siku nyingi. Nini? Mvi hizo. Ah, la haula wala quwwata. Ukiwa na mvi tuvumiliane tu, lakini ndio hivyo barua hiyo. Kufa kuone hivi hivi. Kufa. Mitume wenyewe walikuwa na sakama kufa. Unaona kufa mchezo. Alikuwepo sahaba wa Mtume Muhammad. Aliambiwa na Mtume, are you married? Maisha nkuoa, una mke? Ah, mimi nitaenda kuoa peponi inshallah. Ambia inna lillahi. Na kuna watu wana tabia hii. Ambia oa. Basi nitaoa mwaka. Mtume, oa leo leo. Ah, kwa nini? Ambia baada ya siku tatu unakufa. Ambia inna lillahi, mimi. Ambia unaondoka Sheikh. Aliogopa huyo. Basi kila kichochoro kaanza kuingia. Ambia lakini mtu unayemuoa mwambie kabisa ukweli. Baada ya siku kadhaa atakuwa mjane. Pale Maka mjini pale katafuta mke wa kuoa, kila anayeambiwa anaogopa. Akaambia huko pembeni ya mji wa Maka kuna bibi mcha Mungu kajitenga huko. Yule atakubali, kamfuata. Ambia bwana, mimi nitaka nikuoe lakini tunaishi siku hizi. Alafu mimi yule bibi akamwambia sawa, lakini naomba turudi mjini Maka. Ambia mimi shati ya nadhiri kuishi huku, lakini kwa sababu utakufa wacha turudi tu mpaka hapo tauni. Wakawa wanaishi. Siku ya kwanza ndo anaaga anaenda kazini, mke wangu ndo siku hiyo ndo kumekucha hivyo. Sasa mimi naenda zangu Kariakoo, zimebaki siku hizi. Ambia kuwa na subira bwana. Kuwa akaenda kazini, akarudi. Siku ya pili anaenda tena kazini. Mke wangu naenda, imebaki siku hii. Ambia kuwa na subira. Anakwenda anarudi. Siku ya mwisho ambia mke wangu leo narudi mapema, nifie hapa hapa. Ah, maliza siku nzima, ambia ndo usikie nimefia huko Kariakoo uje uniokote huku, sio? Tarudi kufia hapa hapa. Karudi mapema, akawa anaisubiri siku ile, wasiwasi ule, hofu imemtanda. Basi hizo tasbihi mpaka kule ile nyororo, subhanallah subhanallah subhanallah.
Wewe ufikiri ukijua sasa hivi unakufa itakuwaje? Mwenyezi Mungu ndo maana akafanya vitu hivi siri. Wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hakuna anayejua atafia wapi. Sheikh Rajab kaniambia nije nitoe hutuba hapa leo. Yaani kama najua hapa nikipita huko Israeli ananisubiri, nisinge kajaga hapa mpaka kiyama. Lakini Mungu kaficha. Mungu sikaficha hilo. Mungu mkuulize sali. Sasa Mungu kama kaficha hivi, wewe uogopagi kuingia gesti? Uogopi? Uogopi? Nitaingia nitatoka, una uhakika huo? Hili balaa hili. Hutuba kama hii ya Ijumaa, hutuba kama hii, alikuwepo mmoja ya mashehe Tabora, katoa hutuba na mada ilihamasisha uzinzi, alafu maskini akaja kufia sehemu kama hizo siku hiyo hiyo. Mmoja anasema Mungu sio mjomba wako, hajatoka kijijini kwenu. Mungu ukinyoka naye hivi, ukipinda saa hiyo hiyo. Sayyidina Abubakar ni Siddiq alivyobashiriwa pepo, ambia radhiallahu anka, Mungu kashakuridhia na wewe umeridhika. Anaanza kulia, unalia, ambia lan amuna makrullah, mimi siamini vitimbi vya Mungu bwana, hata kama mguu wangu wa kulia umeingia peponi, kama kushoto bado. Unaweza ukajikuta unavutwa watoka humo. Siamini. Ingekuwa mimi na wewe tunaambiwa tumeridhiwa, cha mwanzo ungetembea uchi, sina dhambi. Sahaba akawa anavuta uradi, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Siku ikaisha, yamebakia masaa, kila saa na saa yake. Subhanallah, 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 subhanallah. Kutizama masaa yameisha, madakika yakakata, kumebakia sasa sekunde. We pale kwa sekunde, alhamdulillah, kila ibada ambayo hajafanya ndo anafanya saa hiyo. Tena akamwambia mkewe, mke wangu achana na kupika, njoo hapa unisaidie kufanya istighfari, niombee, niombee. Astaghfirullah alazim, la ilaha illa Mungu same. Anataja kila kitu. Sekunde zinazidi kuisha tu hivi. Kashasikia ukifa kiu na nini, ambie mke wake lete maji, wai wai, ukichelewa mimi nishayakosa. Anakuja mke mbio mbio, kunywa baba, kunywa maji. Sasa unajua kile kitete akunywa mara kapali, anaanza kushuhudia ashhadu an la ilaha illa Allah. Vipi? Ambia nikajua ndo inatoka hivi, nikajua ndo roho yenyewe inatoka saa hizi. Wanaendelea na dhikri zao, subhanallah subhanallah. Unajua Israeli zamani alikuwa anaonekana live, shetani alikuwa anaonekana live, malakul mauti anaonekana live, malaika kuonekana live ni kawaida. Zama za mitume wameonekana sana, yaani ilikuwa watu wanakipiga kile kipila uwanjani, basi yani wakimuona kakatiza tu huku machimbo, timu imekufa kila mmoja. Vipi kapita? Kuna mtu anasakwa hapo, kapita. Nafikiri haonekani, anaonekana. Na zama za Nabii Allah Suleiman, maanake Israeli ashai kuona uchungu mara mbili kutoa roho, na ashawahi kuhuzunika mara mbili katika kutoa roho, na ashawahi kuchanganikiwa mara mbili katika kutoa roho. Anaonekana. Malakul Mauti siku alikuja kuambiwa amtoe roho mama mmoja mjamzito yuko kwenye bahari huko. Sasa alisikia vibaya kweli kweli, ni amri ya Allah. Mwanamke kauliwa na uzazi. Sasa akaangalia hichi kitoto hiki maskini, itakuwaje hichi kitoto hichi? Mbona kinahuzunisha hichi kitoto? Akaona kile kiboti kinapelekwa na mawimbi pembeni. Alafu akawa anakuja yule paa Ghazal, anamnyonyesha yule mtoto mpaka akakua baadaye. Angalia rehema za Mungu. Siku nyingine aloshangaa kutoa roho, siku moja alikuja kumtoa mja, Yani amezungukwa na nuru mpaka anashindwa kumsogelea. Nuru imemzunguka. Kuna watu wamejipinda, nuru inawaka. Habari zake ni ndefu sana, lakini mwisho kuuliza, ya Rabbi, huyu mja wa leo si mchezo. Yani kila nikitaka kumtoa roho, nuru imemzunguka. Huyu ni nani? Ndio yule aliozaliwa kwenye bahari kule. Kuna watu wanajua kumshukuru Mungu kweli kweli. Yani na wewe lazima umshukuru Allah. Hasa amekupa sahiha aljismi. Kuna vilema, kuna vipofu, kuna mafukara. Hapa tupokaa hapa, Mungu atuepushe. Kuna watu wameathirika na ukimwi, anasubiria dakika zake. We mzima umshukuru Mungu. Kuna mtu wake kila siku anamkimbia mpaka anachanganikiwa. Kuna mtu mwingine kumwona mwanae hawezi, analelewa kwa baba mwingine wa kambo, kanyang'anywa mtoto. Wako hapa. Wewe ushamshukuru Mungu. Ndio maana kila siku kiungo chako itakiwa ukitolee sadaka, na hilo Mungu anapenda. Sasa mwenyewe anasema wa qalilan liibadi yashkur, katika waja wangu wenyewe kunishukuru wachache. Mimi asubuhi niliamka nikafanya adhkari kama 1000 kasoro hivi za kumdhukuru Allah kwa ajili ya kumshukuru. Na leo nafikiri hata kwa simu niliongea, nafikiri niliongea na mtu kwenye simu, kama kwa gari lilisikika haya, lakini leo nilipanga ratiba zangu namaliza mapema kabla jua halijachwa, kwa sababu leo ni siku ya Ijumaa. Nilipokuwa pale mimbari nilitaka kutia neno likaniruka, nilikuwa nataka kusema jamani, leo ni siku ya Ijumaa, imesuniwa kumsalia mtume kwa wingi, Allah anapenda. Idha dhukirta dhukirtu ma'i, yani Allah karidhika akitajwa mtume ametajwa yeye. Sasa hii siku ya Ijumaa leo, juzi nilikuwa namwambia mke wangu jana tena nimemkusanya na watoto nikamwambia, unakumbuka siku moja tulikusanyana pahala tukasema hebu tumsalie mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu Mungu atabadilisha kidogo hali. E Bwana, kweli, kwa sababu Allah anasema ana ma'dhannu abdu bi, yani chochote utakachokifanya dhana yako tu, husnu dhanni. Mimi niko na dhana anavyonidhania, tumemdhania Mungu vile kweli, katulipa kutokana na nia yetu. Ile hali si kama ya mwanzo, imechange. Maana enzi hizo nakuja hapa kwa Sheikh Rajabu, nakujaga na boda boda. Hapa nimeanza dawa siku nyingi sana. Nakujaga na kikarina changu, kikarina ndizi kinaitwa, kina engine ya 3S. Yaani ukipaki pahala lazima utafute kwenye mteremko. Na ni faradhi kuwasalimia watu. Yaani ukiona watu lazima wape salamu. Sasa hizi jamani, wazima jamani, naingia kidogo msikitini. Kwa sababu muda wote itakuwa chenye. Jamani ni pushi kidogo, lazima uwe na heshima. Lakini leo sijaja nayo, nimekuja na mtambo mwingine, dhikri zile. Nikamwambia mke wangu, wallahi, nikamwambia sasa sikiliza, tokea tufanye vile tushakaa kikao chingine na wale watoto tukamdhukuru Allah kama kumshukuru. Wallahi nilisema leo hili tushashukuru. Nikaambia wanangu sasa leo, alafu mambo ya Mungu bwana, wallahi ajibu sana. Unajua we nafsi yako ukima miaka 7 iliyopita niko kwenye daladala za bombomu zile kijiwe samli, maana zile daladala umebanwa, umesimama kweli kweli, ikifunga breki umeenda mbele hivi, umerudi nyuma hivi, namna kama hii. Ukikaa vizuri, mara kuna dada amevaa skuna amekukanyaga, ukimwambia dada unaniumiza, akwambia kodi lako. Alafu ukishuka kwa nje imeandikwa ile daladala, inna Allaha ma'aswabirin. Sasa niko na mwanangu mmoja aitwa Shureim, nikamwambia mwanangu, siku hiyo ndo kachoka mpaka mtoto ataka kudondoka kwa kukosa hewa. Na mtu akikuangalia una mtoto anajifanya yuko busy na simu ili asikupishe. Nikamwambia sikiliza, nitakununulia gari ya kukupelekea shule. Sasa zikipita zile gari, unaona ile, unataka kama ile au kama ile? Hata ile, hata ile, yani kumliwaza liwaza tu. Basi siku hiyo nikamkusanya huyu mtoto nikamwambia, sasa ili tupate lile gari, tujikite tufanye salatu ala nabii kwa wingi. Wallahi zilifanyika bwana. Sasa jana ndo unamwambia mtoto yule yule, unakumbuka? Nakumbuka baba.
Nikamwambia sasa itakiwa Ijumaa hii tukusanyane, tufanye zile adhkari, tumshukuru Mungu. Hicho ndo Allah anachopenda. Na ndio maana hata akikupa hizo pesa zake kumshukuru, ile zaka isikosekane, ukate umpe. Yani Mungu naye ana kodi yake. Sasa wewe hata zaka hauna, basi hata sadaka utoi. Nani alokuambia mtu akiwa imamu au muadhini haruhusiwi kutoa sadaka, au akiwa shekhe? Sheikh Rajab, ukienda maulidini hata ukipita ile high table ya mashekhe, sallallahu ala Muhammad, wanaitikia kule. Yani safu ya mashekhe hainaga haja ya kumuitikia mtume, yani wao tayari na mtume hivi tayari. Asema na si mnaonaga hivyo, utasikia kule sallallahu alaihi, huko usikia wame cool down, na kama ataitikia basi ile Allahumma salli ala, ile kishekhe shekhe. Hakuna katika hayo mambo kishekhe shekhe. Takiwa wewe ndio unakereketwa kabisa, yani akitajwa ile mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii ni kushukuru. Kwa hiyo na wewe viungo ulivyokuwa navyo, iko haja wallahi kushukuru, lazima ushukuru. Basi sahaba yule akawa amekaa, malakul mauti, kwa sababu alikuwa akionekana akiwa amekaa na mkewe anasubiri kufa, akasikia mlangoni kang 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 kang, hodi pale pale, kamwambia mke wake, niwekee mto nyoshe, mfungulie jamaa huko kwa ashhadu an la ilaha nini, mfungulie keshafika. Kacha kacha kufunguliwa, kumbe ni kitoto kimekuja kuomba chumvi. Mtoka bwana wewe, tia watu pressure zao hapa. Ajua anaondoka. Siku moja akawepo imamu fulani hivi msikitini, akaelezea auswaful janna, zile sifa za peponi, wanawake wa peponi, uzuri wa peponi, matunda ya peponi. Akawa na tamaa, akamwambia jamani, nani na nani ataka pepo? Watu, hata mimi nataka, ndio maana tumekuja kuswali. Unajua aliwaambia nini? Tatizo peponi hatuendi mpaka tufe. Mnasemaje? Mpo tayari kufa? Anasema si hawajakiona kifo, si Israeli mwenyewe haonekani, na wanajua sasa hivi atakuwa hayupo, yupo Kenya Kenya huko. Unajua kuna watu wana mawazo hayo kama hujui. Kumbe kwa siku khamsu marati Israeli, mtume anasema kwa siku anakutembelea mara 5. Kila kipindi cha sala anakuja. Asubuhi ashakuja, dhuhuri ashakuja. Tena akija anakuambia, hey, vipi? Bwana umeswali asubuhi? Ah, nimeswali. Sawa, tutaonana. Anaondoka. Akija saa 10, vipi? Ana ndo nakiangalia wanakipiga leo mnyama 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 mnyama. Ndo hujasali. Akamwambia tutaonana, anaondoka. Usinione mbaya, tutaonana, anaondoka. Sasa kuna mtu anahisi kama Israeli hayupo. Sawa eh? Maana kuna ile hukumu almutasawwirin dhat alarwah. Kuna ile hukumu ya kuweka vyenye picha. Anasema nyumba yenye picha haingii malaika, yenye picha ya binadamu na mbwa haingii malaika ndani. Umeelewa vizuri eh? Picha picha zile haingii. Mtu mmoja kwa jeuri yake asema na wasije. Tena inamwekea malakul mauti Israeli. We unamjua huyu we? Huyu achana naye bwana. Mzee mmoja alikuwa anaumwa amana pale. Anaumwa. Yaani kuna watu wengine wakiumwa balaa. Nakufa leo leo nakufa. Ambia vipi tukuletee ugali? Ah, na hii homa siwezi, siwezi. Mleteeni makande. Siwezi. Wakamjaribu chips mayai kidogo na biriani. Nitajaribu jaribu. We unaumwa we mroho we. Kumbe anaigiza kuumwa. Kutizama huku, baki kaingiwa chumba cha watu mahututi, kutizama huku anaona jamaa vipi yule? Ambia ndo anaondoka yule, ndo anakata roho yule. Isi, kuangalia huku kuna mtu mwingine anakufa. Hapa napo anakufa. Daktari hapa nitoe, nitoe, nitoe kichumba. Huyu jamaa kishakuja.
Kaondoka. Sasa imamu anawauliza watu, nani yupo tayari kufa aende peponi? Si wanajua hayupo, yupo Kenya Kenya huko. Tupo tayari. Ile tupo tayari, wakasikia mtu mrefu kaingia, yani kagota mpaka hapo msikitini, alafu anasoma kullu nafsin dha'iqatul mauti wa inna. Imamu mwenyewe kashtuka, ambia we we we, njoo njoo njoo. Ambia funga mlango ule pale, funga na huu, funga na huu. Watu kimya kimetawala. Watu wakamuuliza, mananta, we nani? Ambia mimi nilikuwa na safari zangu, mimi ndo Israeli mwenyewe. Yaani nilikuwa nakatiza huko nikasikia kuna watu washangia tupo tayari kufa. Nikaona nsirudi mara mbili mbili tabu, nikaona nje kabisa. Leo mnakufa humu ndani. Mpo tayari kufa? Unajua wazee wale walioletewa message ndevu nyeupe wanaambia vijana, mjibuni, mjibuni. Mjibuni sasa hivi. Sasa watu wanatetemeka. Watu wasema haya takufa tu, lakini tunakufaje blaza? Kila mtu muoga. Ambia anakufa mmoja mmoja tu. Ah, mambo gani sasa hayo? Kifo cha wengi harusi. Kufa kusikia hivi hivi. Kuna watu walimtania Mungu, watu wa Nabii Musa. Fa akhadhatkum as-sa'iqa wa antum tadhurun. Yani Musa anakaa na watu madarueshi fulani wanamtania Mungu, wakafa wote hapo hapo. Kila mmoja, we acha utani bwana, na mimi nakufa, kafa, kafa. Watu wote wamekufa. Nabii Musa aliogopa. Anasema sasa huko nitaenda kusema nini? Maana maisha ya Nabii Musa ya hatari. Waislamu, asema ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra. Ushai kumuona ng'ombe wa njano Sheikh Haji? Nani kamuona ng'ombe wa njano? Ng'ombe wa njano nani kashamuona? Nataka nikupe siri unashangaa. Simesema leo tunapeana faida. Maana waganga nasi kuziotea aya za Mungu. Ng'ombe wa njano walikuwepo Tanga, Sheikh. Ng'ombe wa manjano. Na huyu ana siri. Yaani wewe ukijua pahala kuna ng'ombe wa manjano hebu niambie. Baqaratun safra'u faqi'un launuha. Tena yule alokolea tasuru nadhirin. Yaani ukitizama unafurahi. Wewe maisha yako umeona ng'ombe mweupe tu, ng'ombe mweusi tu, ile rangi ya kunguru ndo umeona. Manjano hujaona. Siku nyingine tukija nitakueleza hiyo njano ina nini. Kisha Musa asema ya Rabbi, wafufue waende kwa wake zao. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Hapo hapo Mungu wote akawatia roho. Baada washukuru, kila mmoja asema bwana, njaa inauma hatari na ubao. Miaka mingapi mmetulaza hapa kwanza? Ambia dakika tu, mliambiwa mtu uwe. Alafu mnatulaza juani. Wadhallalna alaykum alghamama wa anzalna alaykum almanna wasalwa. Vivuli vikawatandia, lakini hawana shukurani. Hawana shukurani. Basi yule bwana akasema watu wote leo msikitini wanakufa, lakini anaanza mmoja mmoja. Naona kila mtu anajitenga, huyu anakimbia kule, huyu anaambia tulizeni, simtaka kufanyie. Akatoa kipamba chake mfukoni chepesi, kipamba hivi kama tennis. Asema mmeiona hii cotton hii, inaipuliza hewani. Sasa hii ndio hesabu. Mnaitizama, yule ambaye itaanza kumdondokea kichwa chake ndo naanza kuchukua amana yake. Watu wakaona mtihani, akigeuka hivyo anakimbilia huko, akigeuka hivyo anarudi. Mwisho akakipuliza kila mtu hizo dua sasa, kuliko yule sahaba Allahu la ilaha illa huwal hayy. Kufa mtihani, kusikia hivi hivi. Mungu arefushe refushe nafsi zetu inshallah. Kufa mtihani.
Utaona sasa hivi mimi nikifa, Mungu anitawilishie umri. Maana saa nyingine ukisema mambo yanakuwa kweli. Sasa hivi nikifa, hii klipu itarushwa. Alikuwa akisemaga bwana, kishakufa bwana, RMP. Wanasema hivyo. Tunaye shekhe wetu aitwa Shekhe Omar, mwaka jana alikuwa maulidini, katika mashekhe wakubwa Rashadi kule Zaharau Tanga. Basi kuna shekhe alifariki, shekhe mkubwa sana wa Zaharau, muasisi Shekhe Muhammad Suleiman, shekhe letu. Alivyokufa akaja mwanachuoni mwingine mwanaye anaitwa Abdul Samad akafa. Alivyokufa akafa shekhe mwingine anaitwa Sheikh Zahoro. Sasa katika msiba wa Sheikh Zahoro, mudiri yule Sheikh Omar akawa ameshika maiki, akasema katika ile kamati yetu ya ufundi nimebaki mimi. Umesikia haya maneno? Mwaka jana yeye anasema maneno haya. Ninavyokuambia miezi miwili iliyopita tumemzika. Umeona haya maneno eh? Tumemzika, lakini pia wanachuoni wanaonaga mbali. Wanaonaga mbali. Kuna shekhe mmoja namstiri jina lake. Alikuwa Buguruni, shekhe mkubwa sana. Mimi nilikutana na mkewe mmoja asili yake Yemen. Aliniambia hivi, shekhe alimtajia mpaka tarehe yake ya kufa. Hawa watu wana hatari kweli kweli hawa. Na siku ile ile mimi hapa naye bibi yangu mzaa mamangu, siku nakwenda shule, namwambia mimi naenda shule, alikuwa mlemavu wa macho. Akanambia hata mimi nitaka kusoma shule zote. Nikamwambia shule gani unataka kusoma bibi? Ambia hata shule aloenda babu yako nataka niende nikasome. Watu wanaokufa wanajua pia, hasa waja wema. Yaani naenda shule asubuhi saa 1, kisha saa 10 kafariki bibi yule. La mwisho naye mamangu mkubwa alipata kitu kama saratani ya koo. Yuko kwenye basi anakuja, alinipigia simu akawa ananiuliza wasaya, ndo naumwa anakuja huko, nifanye nini? Wallahi haya maneno kaniuliza. Mimi nikamwambia maneno, jitahidi kadri hali yako inavyozidi kuwa mbaya, tamka la ilaha illallah tu wewe. Alikuwa ameshika dini, anapenda dini. Alivyoingia hapa mida ya magharibi kafa siku hiyo hiyo. Umeona haya maneno eh? Kwa hiyo kifo hakiko mbali, hakiko mbali. Basi yule bwana akasema mnakufa sasa hivi, kikatupa kile kidude, kila kinayempita anashukuru. Mmoja aliojitenga kule mwisho, maana sasa yule anayeogopa kufa ndo ufa haraka. Kikaa kimekaa kule. Ufikiri kuogopa kufa ni jambo hili bwana. Hata zama za masahaba, kuna sahaba Sheikh Muia kila siku anamuimba shairi zake Hasanu Thabit, Hasanu Thabit wa ajmalu minka lam tara qattu ainin. Huyu alikuwa mshairi wa Mtume, lakini alikuwa muoga. Mimi nikiona damu siwezi ya Rasulullah, vitani. Basi Mtume anambia we baki tu, we utabakia tu, sasa nakuacha na kina mama walinde. Alikuwa akija Mtume amechoka anamsifu. Sasa sikabaki na kina mama, ameenda huko likaingia jangili. Mji umeshaondoka, wanaume kabaki yeye na alinda wanawake. Alivyoingia kafiri mmoja pale analeta tabu. Hassan wewe nini? Jamani kuna mwanaume anaingia anafanya fujo. Yaani wanawake ameenda kujificha na yeye kaenda kujificha kabisa. Hata kitabu. Jamaa likapigwa salisha kwa hoi. Njoo ukate kichwa chake. Siwezi, siwezi, inna lillahi siwezi. Akakata mwanamke mmoja chwa, kamaliza. Hofu ipo. Basi mtu mmoja akakaa kule anaogopa, mara anaona kile kipira kinamshukia yeye cha Israeli. Kila akitizama, bwana hichi hapa hapa tu. Kikaa kinashuka. Mungu niokoe mimi, kinashuka. Nisaidie mimi, kinashuka. Kivofika karibu tena watu msikitini wanamtizama wote, ambia mzee bai. Kabadilika rangi. Akasema hata kama ndo kufa ndo nianze mimi, nimekosa nini? Basi aligeuka juu tu akakipuliza. Kampulizia mwenzie bwana. Ambia wewe mzee mkorofi unanitafuta sana wewe.
Basi kilipulizwa msikitini mle, hatari. Kuogopa kufa huko. Kwa hiyo Waislamu tukome hapa. Mahusiano ni mafiga matatu. Figa la mwanzo, mtafute mwenza sahihi. Figa la pili, tafuta mahusiano sahihi. Figa la tatu, wakati wa kuingia katika mahusiano uwe sahihi. Swali moja tu, mwenza wako wewe ni sahihi? Yaani mke uliokuwa naye ni sahihi? Kama ni sahihi, kinachokutoa nje ya ndoa nini? Ana upungufu. Mwanaume akiwa anatongoza, marufuku kutizama kigezo kimoja. Unajua kuna watu ameishi mjane siku nyingi, sasa anasema nitafutieni yoyote tu. Usiseme hivyo. Ujane mtihani, kuoa ni neema, lakini nakwambia afadhali uendelee kuishi mjane kuliko kuingia katika ndoa ambayo sio sahihi kwako. Hata masahaba wakubwa waliyumba walivyopata wanawake ambao sio sahihi. Dini inaanzia kwa mke. Ndio maana shekhe wetu pale akasema raha ya dunia mke mwema. Nabii Allah Ibrahim alivyomuona mwanaye na ni nabii wa Mungu hana mke sahihi, alimwamrisha ampe talaka kwa sababu dini yake itaharibika. Ukimpata mwenza asiokuwa sahihi, kuna baadhi ya vijana walikuwa sala tano msikitini, lakini baada ya kuingia katika mahusiano yasiokuwa sahihi hivi sasa hawaswali tena. Wapo hawapo? Kuna baadhi ya vijana walikuwa na roho nzuri, lakini baada ya kuoa wana roho mbaya mpaka kwa wazazi wao. Wapo hawapo? Kuna baadhi ya vijana walikuwa waaminifu bwana, lakini baada ya kuoa sasa hivi wezi, wanaiba mpaka msikitini, wezi vibaka. Nyuma kuna habari kubwa, wamevamia vamia mambo. Lakini pia kuna baadhi ya vijana au kuna baadhi ya mabinti walikuwa wazuri, wanapendeza kabla hawajaolewa. Sasa hivi kawaangalia, wanazeeka, wamechakaa, hawaonani na watu, sijui hata watakufa lini. Ndoa hizi, mapenzi ndio maisha. Ukiyakosea mapenzi, umekosea sana sehemu ya maisha yako. Bali nitakuongeza, kuna baadhi ya watu walikuwa mambo yao yanaenda vizuri, smooth, lakini baada ya kuoa yamekata. Kuna baadhi ya wanawake ukioa, kama unacho kinapotea, na kama hauna upati tena. Na wakati research ya Kiislamu inaonesha watu kwa tendo la kuoana ndio hufanikiwa maisha. Watu wa zamani ilikuwa akitaka kuoa lazima apeleke habari kwa wazee. Wazee, mimi nataka kumuoa huyu, mnasemaje? Nataka nifanye hivi, mashehe mnasemaje? Leo kila mtu ana mke wake, lakini hakuna hata mmoja alikuja kwa Sheikh Rajab, nataka niingie pale, unasemaje shekhe? Unavamia vamia, mwisho mtihani unaokupata wanaachana huku wanapendana. Unajua ukiingia kwenye ndoa bila kuchunga chunga unapata dhambi, kwa sababu kuna dhambi itazalika baadaye. Dhambi itakayotokea baadaye, kuwalea watoto bila wazazi wawili, hii ni changamoto. Mtoto anapungua ufahamu, anapungua kasi ya uwezo wa kufikiri anapokosa malezi ya wazazi wawili kwa wakati mmoja. Mnamharibu sana mtoto, anadhulumika sana huyu mtoto. Hivi unajua baba ana 80% ya malezi ya mtoto? Nisikilizeni wa baba, mlezi wa mtoto ni baba, si mama. Mama ana 18% tu ya malezi bora kwa mtoto, baba ana 80%. Mtoto yeyote ambaye atakuwa bila suhuba ya baba, hata aje kuwa mzee wa miaka 60 baadaye, wataalamu wanasema atakuwa na matatizo ya kisaikolojia, kukosa kumbatizi la baba, kwa sababu kumbatizi la baba lina vitamins nyingi kwa mtoto kuliko kumbatizi la mama. Yaani mtoto akiwa mchanga anatakiwa baba kima cha chini kwa siku ambebe mara mbili, aendelee kumbeba mpaka kumbeba na kumkumbatia mpaka afikie umri wa miaka 12 ndio imetosha. Lazima umhug. Yaani mtoto ukimweka mikononi halafu mpaka akajihisi yupo katika mikono salama ya baba, kuna vitu vinatengenezeka sana katika kichwa cha mtoto. Katika mbinu 10 za kumlea mtoto mwenye furaha, Miongoni mwao anasema la mwanzo ni kupata suhuba ya baba. Mkuze awe na furaha, baadaye aje kuleta mtu mzima baadaye mwenye furaha. Yaani kuna watu hawana furaha furaha, lakini asili yao ni udogoni. Kuna baadhi ya watu wana tabia tabia fulani hivi, asili yao udogoni. Waswahili wanasema ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, chezea utoto wake. Miaka 4 mpaka 13, hii miaka maisha utakaopitisha hapa kati ndo maisha utakayokuishi kuja kuishi baadaye. Yaani maisha uliopitisha hapa, yaani ukikosa malezi sahihi umekwisha we. Sasa malezi haya anayo baba. Kuna vitu viwili, kuna vitu vinne. Kitu cha mwanzo katika maisha yako ni Allah na Mtume. Kitu cha pili katika maisha yako ni wazazi. Kitu cha tatu katika maisha yako ni mkeo kabla ya watoto. Sawa jamani, eh? Mke kabla ya, na mke naye kitu cha tatu kwake muhimu ni mumewe kabla ya watoto. Maana nao wanajisahau kweli. Yaani anampenda mtoto kuliko baba mpaka anasahau kwamba kumbe huyo mtoto mwenyewe katoka hapa. Kwa sababu mke ni abiria asiyoshuka njiani. Wote walioshikamana na maisha yako ni abiria wanakuacha. Mtoto utamlea, akifika umri fulani anataka akajitegemee au ataka aolewe. Hata wazazi saa nyingine wanaenda na mji wao, kila mmoja, sijui shangazi ulikuwa unakaa naye sasa hivi ukai naye tena. Lakini mke, mtunze sana mkeo huyu, imma akuzike au umzike wewe. Huyu ni abiria asiyoshuka. Huyu anachukua nafasi kubwa kabla ya watoto. Baada ya mke, kinachofuatia watoto. Watoto wapate time ya kutosha, kisha baada ya watoto marafiki, kisha baada ya marafiki kazi. Lakini leo yani wewe kazi umeipa kipaumbele kuliko watoto. Hatumaanishi kwamba watoto wasikuone uko bize, la. Wala hatusemi kwamba kazi unaoifanya haiwasaidii, hapana. Ila watoto hawamtaki baba eti ni shekhe, baba ni ustadhi, baba ni raisi. Wanamtaka baba mlezi, wanamtaka baba rafiki, baba anayefanya michezo na watoto. Na Mtume ili kahimiza sana. Watoto wanataka ukirudi jioni, umeenda hivi umejificha hivi, umerudi nyumba umejificha, afu mwambie Mwajuma, Mwajuma unioni, kombolela. Hicho watoto ndo wanachokitaka hicho. Lakini baba akiangalia vikotikoti vyake, bakora yake, sasa mambo gani haya? Unafeli. Unafeli. Ila wewe malezi yako ya kimabavu, ya kikatili, ukali uliopitiliza. Nilikutana na mama mmoja anasema anamchukia sana babake katika dunia. Mama mmoja anasema anamchukia babake. Anasema akifa haendi zika wala alii. Chuki hiyo kubwa sana. Kisa alimlea kimabavu, kikatili. Alikuwa anampiga na anampiga mama yake mbele yake. Kisha akawa anasema yule baba, hata ili toto si damu yangu. Haya maneno mabaya haya. Hili toto si damu yangu, na wallahi nitamuua huyo mtoto. Akamwamrisha mama yangu, akamwambia ninyimwe mimi chakula. Mama ni mama bwana. Basi nyumbani kwetu tunafuga mbwa. Basi mbwa akiwekewa chakula, mamangu anambia nenda kale na mbwa asimalize mwanangu. Basi mimi najificha na kula na mbwa. Mzee akirudi jioni, hajala huyu, kala wapi? Mwache mpaka afe. Mama kataitiwa. Basi nilikuwa mimi nakula na mbwa mpaka nikawa mtu mzima. Haya yote aliyafanya babangu. Anawezaje kumpenda baba huyu? Wababa wengi wanaumiza watoto wao kihisia. Baba bora hawezi kuacha kitambi chake mbele ya watoto. Yaani mtoto wako hata akiingia baleghe asione hata makwapa yako asione. Lakini tunafanya mambo bila kujali hisia za watoto. Unashughulika na mke wako mpaka mtoto anasikia vibaya, anaona mtoto wako haya makosa. Jali hisia.
Unaongea mahusiano mbele ya mtoto, tena mtoto anambia huyu atakuwa mama yako siku hizi, ni mzuri eh? Wewe baba gani wewe? Haipendezi. Lazima ujali hisia za mtoto. Yuko mtoto mmoja alikuwa kikojozi, ili nafanya la mwisho. Baba akawa anampiga sana. Wewe kwani husikii kila siku unakojoa? Tafuta njia, usiwe ukali kupitiliza, utamharibu mtoto. Wewe unakojoa, wenzio wote hawakojoi. Sasa kuanzia leo ikichumba alale peke yake, msifungue madirisha na godoro hilo hilo alale panaponuka. Angalia afya ya mtoto. Bwana we, usiku ukifika chumba kikifunguliwa ile harufu yake hatari. Nenda kalale. Mtoto mdogo. Baadaye kaenda shule mbele ya mahshari ya watu. Baba alipokuwa kisirani, maana kuna wazee wengine watata, kabeba godoro kichwani baba. Kuna wazee wengine hatari hivi. Na mkongoji wake kaenda shule. Alipofika pale shule watu wote wamefunga pua. Alafu anafika pale, ehe, niambieni godoro hili la nani? Mwenye godoro lake apite mbele. Mwamba kashaona. Basi kinyonge akawa anapita. Anapita pale. Baba akasema, jitu zima la darasa la 5. Angalia uniform yake ilipokuwa nyeupe, hapa ndo anapolala. Kikojozi huyo. Mzomeni watu we shule nzima. Yaani yeye anaamini ndo anamjenga, ndo anamkomesha. Alimwathiri kwa sababu mtoto, shule imemcheka, jamii imemzomea, dunia imemcheka mtoto. Baadaye akiwa kama Sheikh Othman Michael, anawezaje kukupenda? Maki hata watu wa chini chini, au simuone mbwembwe nyingi mimbarini, akiwa kikojozi yule aliletwa shule. Mambo gani haya? Unajua baadaye atakuwa nani? Pengine ndio atakaye kukomboa huyu. Waarabu wana maneno yao, wanasema inna fi'la raddu fi'l. Kila action wallahi ina reaction kwa haraka, hasa kutoka kwake kwa Allah. Vile unavyomlea mtoto wako hivi sasa, baadaye ndo atakulea wewe. Hivi sasa mtoto wako anaumwa, ana homa mtoto. Si unazo pesa, unayo magari. Hey, hey. Mpe dereva. Mwaishe mke wangu na watoto waende hospitalini, wapeleke hospitalini, niko bize na kazi. Hujamaliza bwana. Baadaye mambo ni kwa zamu. Khalaqana Allahu min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fa. Maisha yalivyo leo yuko hivi, hakuna kitu kinasimama katika kilele, lazima kichange baadaye. Leo una pesa utaziacha, atashika mwingine. Maisha ndio yalivyo. Baadaye huyu mtoto atasimama yeye, wewe utakuwa ardhala al-umri, mzee kama mtoto, utaumwa wewe. Hakupi thamani huyu mtoto, anamtoa dereva, mpeleke mzee ana pressure, mpeleke pale kliniki. Pengine huyo anayepewa mvuta bange, hajui heshima yako, mara kafunga mlango kakubana vidole, mzee ingia, twende twende. Alafu unalaumu, hii baba yake baada nipeleke kanipa huyu Wewe ulikuwa ukimpeleka? Ulikuwa humpeleki. Inna fi'la raddu fi'l. Kwa hiyo hawa watoto hawa wasiwe maadui zetu. La mwisho msilirekodi. La mwisho.